Hivyo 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 ulivyo. Wewe unakojoa wewe? Unakojoa eh? Wewe unakojoa? Eh? Yaani nyinyi ndio wale wajinga ambao hamna akili. Eh? Mnajisaidia saidia hapo vitu mnachafua mazingira. Sasa leo nitakuonyesha, njoo.
Bwana mniache bwana, mimi nakojoa nchini kwangu.
Nchini kwako?
Sasa ndio nimetaka makumbusho.
Wewe si umeteka makumbusho wewe? Sasa kuna hujasaidia kule?
Sasa si nchini kwangu Tanzania hapa.
Kule si kuna pepe kulipia kule?
Ndio, si nchini kwangu hapa mimi.
Nchini kwako eh?
Mbona mzungu kakojoa hapa, mbona hujamkamata yule mzungu? Mbona hujamkamata?
Yaani wewe bwege kweli wewe. Mzungu?
Nani bwege?
Mimi naanza kumkamata mzungu. Naongeaje naye mimi yule?
Nchini kwangu mimi nakojoa.
Eh?
Ndio.
Njoo. Mama. Njoo. Njoo. Unazao? Ah, unazao.
Wewe tazao. Wewe tazao. Wewe tazao.
Rudi. Rudi chini. Rudi chini. Unazao? Unazao? Simama juu. Simama juu.
Nchini kwangu mimi nakojoa.
Unazao?
Tena nakojoa nchini kwangu.
Unazao?
Nakojoa nchini kwangu mimi. Nakojoa nchini kwangu mimi.
Unazao?
Nchini kwangu mimi nakojoa.
Unazao?
Nakojoa nchini kwangu.
Chini kwako.
Nakojoa nchini kwangu mimi.
Nyumbani unazao?
Wewe nakojoa nchini kwangu.
Njoo juu. Rudi juu.
Nakojoa nchini kwangu mimi.
Rudi juu. Rudi juu. Rudi juu. Unazao? Unazao?
Hapana. Bwana, hapana, kipi wewe? Nakojoa nchini kwangu, nakojoa nchini kwangu.
Nyang'au mkubwa wewe.
Nakojoa nchini kwangu mimi.
Unaleta kwako.
Nakojoa nchini kwangu mimi.
Nyumbani unazao? Iko juu. Nitafutie kazi.
Nipo nchini kwangu.
Nitafutie kazi. Nitakuumiza unajua. Usitafute lawama mimi.
Wewe kijana, mbona unaona kuna nini kwani hapa?
Mzee wangu, uliza Mwananyamala, Buguruni Malapa, sijui ukija kwa Mtogole huku, kipindupindu wao jinga nyinga kuja kwa ovyo.
Sasa umefanya wewe, mbona unamwonea yule mzungu kakojoa, mzungu yule kakojoa, umeona hapo umemwacha. Kwa nini unamwonea?
Mimi mwana huyu.
Unasemaje?
Mimi mwana huyu.
Sasa wewe yule mzungu hujamuona?
Mimi nimemwona huyu. Simama juu.
Yule
Mzee usinifundishe kazi.
okay, kama gesi what?
Usinifundishe kazi.
Wewe unanijua mimi?
Wewe mimi unajua? Wewe unajua?
Unajua mimi wewe?
Nataka mbali mzee.
Nafikiri sasa utakuwa umenielewa. Sasa sikiliza, mimi nawatafuta wafanyakazi kama nyinyi. Mnakaa kama hapa hamjui mnachokifanya. Mnasababu. Nakwambia nisubiri hapa, nisubiri.
Njoo. Njoo. Wewe njoo.
Wafanyakazi kama nyinyi ambao mko hapa lakini hamtambui mnachokielewa ndio nawatafuta. Kama chini. Shika chini. Hebu shika.
Kwani wewe nani?
Utanitambua. Ulizia Somalia huko, ulizia huko Burundi. Wewe unanitambua mimi? Mimi nafikiri Tanzania ina amani kwa sababu ya ujinga ujinga. Kamata chini. Kamata chini. Mzungu anakojoa unamwacha, huyu mweusi Mtanzania anakojoa. Sasa sikiliza. Lazima ujue watu wote ni Shika mkubwa.
Sawa.
Unaenda wapi? Hapa. Shika. Unaenda wapi? Kamata chini, shika. Lazima ujue kwamba binadamu wote ni ndio.
Sawa.
Ishi nini? Hebu kamata, shika. Unakaa. Lazima ujue kwamba binadamu wote ni ndio.
Sawa.
Diga. Unakaa unaleta leta. Hao nevo wanamwacha mzungu.
Yule bwege yule mwazibu, bwege yule mzungu.
Yule mzungu naye anatakiwa adhibiwe, si ndio?
Bwege yule mwazibu.
Wewe unaniona mimi si nimemtoa mbona? Hey! Don't get me. Get it. What? What's your name? What's your name?
Paulson, what's the matter?
Paulson. Can you speak Kiswahili?
Hapana, siwezi.
Hivi kaka unatokea nchi gani wewe? Unatoka nchi gani?
Marekani. Na wewe?
Unaniuliza tena mimi natoka nchi gani eh? Listen, I saw you peeing out there. Huh? If it could be in, I mean in New York, would you be like that? Could you be like that?
Of course not. New York is beautiful. We've got Fifth Avenue. We've got the Broadway. You can't just piss on a culture like that.
But you can pee in Tanzania. Listen, listen, my friend, listen. When you're in another country, you should respect that country like you respect yours. You understand me? So why did you pee like that?
Nchi yako ni takataka.
Come again, say what?
Wewe nini wewe?
Wewe, nchi yangu takataka mimi.
Wewe bwege kweli yani?
Nchi yangu takataka.
Wewe bwege kweli?
Mtindiga. Nchi yangu takataka mimi.
Amtulia. Fuck na.
Come. You listen, Mr. Person, lay down. Lay down. Nakwambia lala chini mtindiga mkubwa.
Nenda chini. Wewe nenda chini bwege nini?
Haiwezekani. Yaani wewe unatoka Marekani, unakuja kwenye nchi yetu unakojoa kojoa.
Sisi wanatuletea pigo za ajabu sisi hapa.
Lazima ujue better, better environment.
Better tomorrow?
Yes! You see, where you come? Where you come? Come back. Come here. Come here.
Come up, come up, come up, come up.
Come. Come here.
Che mambo ajabu sisi. Wewe unakuja. Help nini? Twende.
Alikojoa hapa, alikojoa.
Alikojoa hapa, alikojoa hapa.
Alikojoa.
Alikojoa hapa. Hapa.
Listen, you know what you do? Listen what you do. You are going to collect all this and take it to America.
Tete pigo gani? Beba babu wewe.
You understand? We don't want you contaminate our land. You understand? Now pick it up.
Wewe mzee mimi sielewi lugha mnaongea ujue.
Pick it up.
Beba, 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 beba.
Wewe ngoja kwanza. Pick it up.
Site pigo za ajabu.
Pick it up.
Menya mamba kama Jay-Z.
Sasa kama nchi yangu ni takataka, wewe ulikuja kufanya nini?
Eh.
Pick it up. Pick it up right now.
Wewe bana ongea Kiswahili mzee mnanisema ni?
You should so you understand.
Mwambie.
You go tell everyone there in America that when you go in Tanzania, no random peeing. You should pee. You understand?
Who should I tell?
You tell whoever you meet, Jay-Z, Big Jay-Z, Big PDD, Eminem, whoever you meet.
Wewe
You're gonna tell them.
mwambie mtaje na Juma Nature, mtaje na Juma Nature, mtaje na Juma Nature.
Whoever you meet.
Wewe babu twende.
I tell them.
Twende kwenye gari, twende kwenye gari.
You tell them. Go, okay, get in the car.
Twende kwenye gari. Twende kwenye gari.
Don't pee, you pee, you just pee.
Panda gari yako. Panda gari yako tupa Marekani. Tete pigo za ajabu, panda gari yako.
You just pee.
Fungua mlango. Fungua. Fungua mlango panda. Panda kwenye gari. Panda kwenye gari. Wewe baba, babu nenda.
No, I don't want to see. I don't want to see you. Wewe. Why you pee?
Wewe kwani vipi?
Wewe umemwona mzungu anakojoa na wewe unafuata upepo.
Sasa si uwepo kivipi mtu wangu?
Hebu sogea. Sogea. Haiwezekani wewe unafuata mkumbo tu. Mzungu anakojoa na wewe unakojoa na wakati wewe ungekuwa mfano.
Sasa kwani si nchini kwangu hapa? Nchini kwangu.
Ungekuwa mfano kama chini. Kama chini.
Wewe
Mzungu nchini kwako shika chini. Shika chini.
mzee vipi wewe?
Usiwe bendera pata.
Pata upepo.
Ndio. Mtindega mkubwa. Unapiga.
Kwa maoni na ushauri, wasiliana na Bakora the Team kupitia mawasiliano yafuatayo.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.